Utaweza kushinda mwovu shetani, utaweza kumshinda shetani, utaweza kumnyang'anya mali yako kwa kukuwa mtakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu, kuwa na bidii ya kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasikia kwamba kuna kitu fulani iko kwa kanisa, wanakaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni shetani ambaye anaukalisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna Mungu atakwambia kwamba kama hauna usiende. Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani anakuweka hapo. Lakini wewe ambaye unamjua Mungu wetu ako na nguvu, leo hii ukisimama ukamuite Yesu atakurudishia yote ambayo shetani aliyameza. Bwana Yesu asifiwe. Maana unakuwa ya kwamba wewe Mungu alikuumba, na maandiko inasema ya kwamba alimbariki mwanadamu. Mungu alituumba akatubariki, akatubariki tusae tuijaze dunia. Leo hii mtoto ndio natafuta hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uko unahangaika, hauna amani katika ndoa yako, hauna amani mahali popote unaenda, familia yako haina amani, unahangaika pale. Kwa nini? Kwa sababu shetani alikunyang'anya ile baraka ambayo Mungu alikupea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ya kwamba Mungu wetu alitubariki. Hayo maisha ambayo unayaishi saa hii ya kilio sio Mungu ambaye alikubariki nayo. Hayo sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio ya Mungu. Maana wakati tunasema ya kwamba Mungu ametubariki, ina maana ya kwamba lazima tukuwe na amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na amani ya Yesu. Mahali tunafanya kazi tukuwe na amani. Kwa nyumba zetu tukuwe na amani. Magonjwa hayatatukaribia kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, akakufa magonjwa yote yakafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasoma kitabu cha Isaya 51 tunaona ya kwamba magonjwa kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa sio sehemu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakubariki na mali yako ambaye mwovu shetani alikuja akameza mali yako, leo hiyo unahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Mwovu shetani anameza mali yako kwa njia gani? Kuna wengi walikuwa wamebarikiwa na mali yao, sijui ni nani aliwaendea, sijui ni nini ambaye ilifanyika, lakini leo hiyo nakuta ya kwamba hauna chochote, hauna chochote kwa sababu shetani alikuja akameza mali yako. Shetani alikuja akameza ndoa yako, maana alikukosesha amani. Shetani alimeza ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo, hata kama alimeza miaka ngapi, siku ya leo ukienda ukiwa na imani, umwamini huyu Yesu, ataenda kuitabika. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kuitapika yote ambaye yalikuwa ni ya Mungu, lazima yatarudi. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba yote yale mwovu shetani amemeza na anameza mali ambaye sio yake, Mungu ataenda kuyatoa tumboni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ambaye mnakutana na Mungu, wakati ule ambaye ulikuwa unahangaika huku unamjua Mungu, shetani alikuwa anakuhangaisha, shetani alikuwa na mali yako, lakini wakati utamjua Yesu ukaokoke, na maana ya kwamba shetani anaanza kutoa yale ambayo alikuwa ameyameza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia kwamba wakati unaona ya kwamba kuna vifungo zinakusumbua katika maisha yako, lazima umwamini Yesu kitu ya kwanza. Lazima umwishie Kristo. Lazima maisha yako yakae kwa Yesu. Maisha yako ukiyaweka kwa Yesu, sasa pale ndio Mungu anaanza kuamuru shetani aanze kutabika yale ambayo alikuwa amekunyang'anya akayameza. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maisha unaishi sio yako. Hayo maisha ya umasikini sio yako. Hayo maisha ya kuhangaika sio yako. Hayo maisha ya kukosa amani sio maisha yako hayo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo uende kukataa hayo maisha. Uende kukataa hayo maisha. Umwambie shetani aachilie yote ambayo aliyameza. Shetani utamkanyanga kwa tumbo na atatabika yote. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kuachilia kila kitu alikimeza. Maana ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Unakuta ya kwamba wengine walikuwa wamepangiwa. Wakati Mungu alimbariki, alikuwa na mpangilio ya kwamba atakuwa na kazi mzuri, atakuwa na kazi mzuri, atakuwa na biashara mzuri, lakini wakati shetani alikuja akaingilia maisha yake, leo hii anafanya kazi ambayo sio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo unaifanya leo hii sio ile kazi ambayo Mungu alikuwa amekupangia.